Naam, karibu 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 sana, na tunaendelea kumalizia malizia muda wetu uliobakia wa kipindi hiki cha Morning Trumpet. Ni kushukuru wewe mtazamaji ambaye umeanza kutufuatilia tangu asubuhi saa 12 tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa. Tumekuletea masuala mbalimbali ambayo naamini kabisa yamekuelimisha na kukufaidisha kwa kiasi kikubwa. Mimi ni Jamar Hashim, kama unajiunga nami hivi sasa. Sasa hapa studio ninaye Dr. Damas Ndumbaro, mbunge wa Songea mjini, mwalimu na mwanasheria huyu. Mwalimu ambaye ameweza kufundisha vyuo mbalimbali hapa nchini na mwanasheria ambaye ameweza kujipatia umaarufu kutokana na taaluma yake hiyo. Ni naye hapa studio hivi sasa, ni mbunge wa jimbo la Songea mjini. Karibu sana studio.
Asante sana Hashim.
Habari za asubuhi?
Nzuri kabisa. Habari za Azam TV?
Yes, nzuri kabisa.
Ndio.
Mambo bungeni yalikuwaje hivi sasa? Naona Songea mjini wamepata mbunge.
Bunge lime ya, nashukuru Mungu. Nimekuwa mbunge wa Songea mjini na mambo bungeni yanakwenda vizuri kabisa. Bunge limeendeshwa vizuri, limeisha vizuri, nashukuru.
Umeweza kuwasilisha hoja na malalamiko ya wananchi yale ambayo ulikuwa unadhani ni kero zao?
Kwa hiyo yaani kweli wananchi wa Songea mjini wamenituma kuwakilisha mengi sana ambazo ni kero kubwa kama vile masuala ya kilimo, masoko ya mazao, na umeona serikali imerespond kwa kuruhusu mahindi na mazao mengine kuuzwa.
Ndio.
Hata jana Mheshimiwa Rais ameongelea hilo kwenye swala la kahawa. Amesema kule Bukoba kama bei ni ndogo basi ipelekwe Uganda, watu wa Uganda waje wanunue. Sasa hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi inaowajali wananchi wao. Kwa hiyo nimechukua kero za wananchi wa Songea mjini, nimezipeleka, zimepokelewa bungeni na nyingi zimeanza kutekelezwa.
Bunge la sasa hivi lilikuwa moto kweli.
Na ndio maana ya bunge. Bunge lolote duniani ni sehemu ya kwenda kujibishana kwa hoja. Ugomvi wa bungeni ni ugomvi wa hoja. Mnajibizana kwa hoja, mwisho wa siku lazima upande mmoja ushinde. Ukienda tu bunge likawa jepesi, haliwezi kuwa bunge. Lakini cha msingi tunachoangalia yale maamuzi ya mwisho ambayo bunge linayafanya kwa faida ya wananchi. Kwa mfano bunge hili, maamuzi ya mwisho na ya msingi kabisa ni kupitisha bajeti.
Ndio.
Kwa sababu bajeti ile isipopita hakuna maendeleo kwa wananchi. Bajeti hii ndio inatupa kila kitakachofanyika kuanzia Julai mosi mpaka Juni 30 mwakani. Barabara, hospitali, mashule. Sasa hivi unaona Dreamliner inakuja hiyo. Tutakuwa na sisi na nchi ambayo inaweza kuwa na ndege nzuri ya kimataifa yenye kuweza kuvutia watalii kuja na kutoa ajira. Ile Dreamliner itaajiri Watanzania wengi. Sasa yote haya mazuri yote tunayoyaona yanatokana na bajeti. Kwa hiyo bajeti hii hata kama kuna watu waliipinga lakini itawasaidia.
Nitawasaidia.
Hata wale wabunge ndugu zangu wa upinzani ambao walipinga sasa hivi wanaenda kwa mawaziri na kusema bwana, mimi naomba mradi fulani ufanyike, lakini mradi huu unatokana na bajeti ambayo wewe uliipinga. Sasa unaona saa nyingine kumbe tunapinga kwa sababu tu ya fashion.
Unataka katika jimbo lako la Songea wakukumbuke kwa mambo gani?
Mimi katika jimbo la Songea kipaumbele changu cha kwanza ni kilimo. Uchumi wa Songea na mkoa mzima wa Ruvuma unashikwa na kilimo. Kwa hiyo kwanza ni kilimo. Nataka watu walime kwa kisasa, wavune, kuwe na storage facility nzuri, uhifadhi wa chakula hicho, lakini kuwe na soko la uhakika la iko chakula na kuwe na viwanda vya kuchakata hicho chakula ili kuongeza thamani na kuleta ajira. Hicho ni kipaumbele cha kwangu namba moja. Cha pili ni afya. Na tunashukuru Mungu safari tumepata kituo cha afya. Kitajengwa kituo cha afya kenye thamani ya shilingi milioni 400. Na tayari fedha hizo zimeshaingia kwenye akaunti. Kwa hiyo tutaanza ujenzi ndani ya mwezi huu wa 7. Hicho ni kipaumbele kwa sababu mtu akiwa na afya nzuri ndipo ataweza kulima, ndipo ataweza kusoma, ndipo ataweza kufanya biashara. Kwa hiyo afya. Kipaumbele changu cha tatu ni elimu. Tufute ujinga. Tufute ujinga.
Tufute ujinga.
Kipaumbele cha nne ni kodi.
Lakini pamoja na kuwa na vipaumbele vyote hivyo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, unavitekelezaje?
Ndio.
Una mipango madhubuti ya kuwa na mahusiano na watu wengine, Nchi nyingine, mashirika mengine.
Mipango ipo. Kwanza katika utekelezaji, mtu wa kwanza ni mwananchi. Lazima aelimishwe, aelewe, ndipo aweze kutekeleza. Na kupitia forum mbalimbali ikiwemo ya Majimaji Selebuka, ndio maana tunaelimisha wananchi katika utekelezaji wa mipango hii.
Sasa.
Na ndio maana kuna masuala muhimu yanaongelewa kwenye Majimaji Selebuka: uchapaji kazi, ujasiriamali, michezo na mambo ya kodi. Lakini pili, tunashirikiana na serikali, kuanzia serikali za mitaa na serikali kuu katika utekelezaji. Tatu, tunashirikiana na wadau kutoka nje ya nchi. Kwa mfano, katika tamasha hili ya Majimaji Selebuka, balozi wa Poland na balozi wa Russia watatembelea.
Ndiyo.
Sasa hawatembelei hivi hivi, wanatembelea kwa sababu ni ushirikiano ambao tayari sisi tumeuanzisha.
Sasa tuje kwenye tamasha lako ile ambalo umeliandaa. Ni tamasha la aina gani na ni kwa nini umeandaa?
Tamasha hili linaitwa Majimaji Selebuka.
Ndiyo.
Mababu zetu walipigana vita vya Majimaji kule Songea kuikomboa nchi kisiasa. Na ni vita ya kihistoria ile. Ni vita ya kihistoria kwa sababu ni vita pekee barani Afrika iliyopingana kupinga ukoloni kwa miaka miwili. Hizi vita vingine unazozisikia zilikuwa zinakaa wiki moja, siku tatu, miezi miwili, vita inakuwa imeisha.
Ndiyo.
Ya Majimaji imekaa miaka miwili, 1905 mpaka 1907. Wazazi wetu walimwaga damu pale.
Sawa.
Sasa kama wao walipambana kutukomboa kisiasa, sisi tupambane kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo Majimaji Selebuka ni mkombozi wa kiuchumi. Hiyo ndio falsafa ya Majimaji Selebuka. Ni vita ile ile ya Majimaji, lakini sasa hivi tunapambana kiuchumi.
Sasa hivi hatuna vita vya mtutu.
Sio kisiasa tena, sio ya kumwaga damu tena.
Sasa hivi tuna vita vya uchumi na kuondoa umaskini.
Ndio maana ukiona Majimaji Selebuka katika mjumuisho wake ina michezo,
Ndo tamasha lenyewe lilivyo hivyo.
ndio tamasha lenyewe sasa, ndio vita yenyewe hiyo.
Lina nini humo ndani?
Kuna michezo marathon kilomita 42, 21, 5 na 2.5 ambazo ni mahususi kwa ajili ya watoto wadogo, wanafunzi wa shule za msingi.
Sawa.
Kwa nini? Michezo ni ajira, fursa hiyo sasa ya kiuchumi. Tunatengeneza wanariadha hapa ambao watawakilisha nchi baadaye na kupata ajira sehemu mbalimbali.
Ndiyo.
Lakini kuna mbio za baiskeli. Hizi ni mbio kwelikweli jamaa, kilomita 100 kutoka Mbinga kuja Songea milimani. Na tunaona hapa ile barabara ni nzuri, imepigwa lami nzuri kabisa, ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana sisi tunaitumia. Lakini tunawafundisha pale vijana wetu waweze kushindana, kwanza wajue ushindani ni nini, lakini watengeneze fursa. Wao wanaofanya vizuri ni fursa. Anawezekana mmoja akatakiwa na Azam TV kupromote Azam TV, na ndio ajira hiyo.
Ndiyo.
Watu wanatangaza matangazo ya kibiashara hawa wanapatikana ni masuperstar. Sisi tunatengeneza masuperstar pale, tunatengeneza ajira hiyo.
Ndiyo. Sawa sawa.
Lakini tatu, tuna ngoma za asili. Ngoma hizi za asili Songea ni maarufu sana kwa ngoma za asili, zinachezwa sana. Lakini mimi falsafa yangu nataka kuzibadilisha hizi ngoma za asili ziwe na vitu viwili. Moja, tuendelee kucheza ngoma kwa sababu ni utaratibu, ni utamaduni wetu. Lakini pili, vikundi vyote vya ngoma ya asili viwe vikundi vya ujasiriamali. Kwa hiyo wanafanya kazi mchana, jioni wanacheza ngoma. Sasa unaona ni vita ya kiuchumi. Kwa hiyo tamasha hili limesheheni kweli kweli, na mwaka huu tunategemea kuona vikundi zaidi ya 30 vya ngoma ya asili. Lakini pia hapa kuna maonyesho ya ujasiriamali, trade fair. Sio kila Mtanzania anaweza kuja Sabasaba. Mfanyabiashara mdogo wa kutoka Songea, kutoka Mbinga, kutoka Tunduru, kutoka Njombe hawezi kuja Sabasaba. Lakini tukimpa fursa pale uwanja wa Majimaji kwa siku 8, anakuja pale kwa mguu kutoka pale pale Songea, anaonyesha talent yake, anaonyesha ujuzi wake, anaonyesha biashara yake, anaonyesha masoko yake.
Ndiyo.
Na kwa miaka mitatu tuliyoifanya, huu tunakwenda msimu wa 4 sasa, Tumeona vitu vizuri mno,
Umeonyesha mafanikio.
mafanikio makubwa. Mwaka jana kuna kijana mmoja anatengeneza mikanda na mapambo ya gypsum pale pale Songea. Hakuna aliyekuwa anajua. Lakini kupitia tamasha hili akapata oda kutoka kwenye manispaa. Maana sasa hivi kuna ujenzi unatumia on source. Oda kutoka kwenye manispaa 3. Lakini kupitia hili tamasha. Kuna wajasiriamali wanatengeneza bidhaa za muogo kule Songea. Muogo unaweza ukatoa bidhaa zaidi ya 100.
Ndio.
Wote wanashiriki hii maonyesho ya biashara yanayoandaliwa na Majimaji ya Selebuka. Unaiona vita kiuchumi. Lakini taasisi nyingine kama za kifedha, za kielimu, za kiulinzi, kimahakama, zote zinakuja pale kutoa huduma zao kwa jamii, kutoa elimu kwa jamii.
Ndio.
Mwaka jana niwashukuru sana ndugu zangu wa jeshi la polisi, walifanya kazi nzuri sana. Walikuja pale kutoa elimu kwa wananchi. Unajua mwananchi hawezi kwenda kwenye kituo cha polisi afu akaanza kuuliza maswali. Anajua hapa mimi naweza nikakamatwa. Lakini pale ndani ya uwanja wa Majimaji mwananchi anakuja pale, anaona pameandikwa polisi, anakwenda, wanamueleza. Watu wa usalama barabarani walikuwa na alama zao zote, wanafundisha watu, polisi jamii na dawati la jinsia. Kusema kweli walitoa elimu nzuri sana.
Tamasha lenyewe hilo la Majimaji Selebuka.
Hilo ni tamasha lenyewe la Majimaji Selebuka.
Sasa utaratibu wa namna ama naamini hili ni kwa watu wako wa jimbo la Songea mjini. Naamini hivyo. Sasa namna ya kuingia katika hili tamasha, katika kushiriki katika maeneo yote haya, utaratibu ukoje?
Kwanza niweke wazi swala moja kwamba tamasha hili ni la kimataifa, linafanyika Songea kwa maana ndio mwenyeji, lakini liko wazi kwa watu dunia nzima. Tumepata watu kutoka Kenya, kutoka Malawi, kutoka South Africa, kutoka Marekani. Watu wamekuja kushiriki. Sasa utaratibu, ili tamasha ni la wazi kwa watazamaji na washiriki wa kawaida ni bure. Milango ya uwanja wa Majimaji inakuwa wazi, unaingia bure, na Azam TV wanakuwa pale kulionyesha ili tamasha.
Sawa. Ndio.
Wamefanya hivyo miaka mitatu iliyopita, na mwaka huu pia Azam TV watakuwepo.
Sawa sawa.
Azam TV ndio official broadcaster wa tamasha hili.
Sawa sawa.
Lakini kwa washiriki lazima wajisajili. Washiriki wa mbio, washiriki wa baiskeli, washiriki wa ujasiriamali, vikundi vya ngoma, tuna utalii wa ndani, tuna school debate, lakini pia kuna Mtu Kwao Forum. Lazima wajisajili kupitia tovuti yetu.
Sawa sawa.
Lakini pia vituo tayari vimeshafunguliwa kule Songea, usajili unaendelea. Kwenye tovuti yetu inaitwa www.majimajiserebuka.com. Yes.
Kwenye jambo hapakosi mambo. Ni kawaida hivyo katika maisha ya mwanadamu. Changamoto gani ambazo umekumbana nazo miaka yote minne wakati unaandaa tamasha lako hili kubwa ambalo umeita tamasha la kimataifa?
Jamal, changamoto ni nyingi sana sana, na kitu kikubwa kama hiki, ili tamasha lina vitu 9. Mwaka huu tumeongeza football na Investors Forum kujadili masuala ya uwekezaji. Tunawezaje kwenda kwenye uchumi wa viwanda? Nchi inaongelea uchumi wa viwanda. Sasa sisi Songea lazima tuseme kwamba wafanyabiashara wa Songea na wengine tunaendaje kwenye uchumi wa viwanda. Kwa changamoto ni nyingi kwa sababu ya mambo ni mengi. Changamoto kwanza, watu kuielewa hii falsafa ya Majimaji Selebuka. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Tunashukuru Mungu kwa miaka hii mitatu, tunaenda mwaka wa 4 sasa, tumeweza kuielezea na watu wameielewa, tunakwenda vizuri. Changamoto ya pili ni kupata wabia. Katika tamasha hili lazima uwe na wabia, watu, fedha, mawazo na vitu vingine.
Watu kukusaidia fedha kwa ajili ya kurahisisha shughuli zako. Ndio.
Niwashukuru sana sana Bakhresa Group of Companies na Azam TV, ndio watu tuliokuwa nao kuanzia mwaka 2015.
Ndio.
Sasa hivi tumeongeza wengi. CRDB wamekuja, JICA wamekuja, Premier Bet wamekuja, Daora School wamekuja, TRA wamekuja. Umeona sasa tunazidi kuwa wadau wengi, na hii inaonyesha kukubalika kwa tamasha hili.
Kupanuka, ndio.
Kwa hiyo changamoto hizi ilikuwa tu ni watu kuweza kuelewa, na wabia kuweza kuja pamoja.
Na changamoto ndio sehemu ya kupiga hatua nyingine ya mafanikio yako.
Ni kweli.
Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mbunge wa mjini Songea mjini huyu. Sasa nikupe nafasi hii walau useme neno kwa wapiga kura wako na kwa ajili ya tamasha lako, na kwa sababu muda wenyewe umetutupa, tuweze kumaliza na tuweze kuwapisha wengine kuendelea.
Nikushukuru sana Jamal. Mimi neno langu kubwa moja kwa wananchi wa Songea mjini ambao wamenipa dhamana mimi kuwa mwakilishi wao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwanza nawashukuru sana kwa kunipa heshima hiyo. Lakini pili niwaambie kwamba ili tamasha ni la kwao, liko nyumbani kwao. Ni jukumu letu wote kuendelea kulikuza kila siku ili inapofika wiki hii dunia nzima iweze kuwa Songea.
Songea mjini.
Kwa manufaa ya watu wa Songea, kwa manufaa ya Tanzania, kwa manufaa ya dunia nzima.
Sawa sawa. Haya, mimi ni kushukuru mwalimu na mwanasheria, hivi sasa ni mbunge wa Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro kwa kushirikiana nasi, kwa kutenga muda wako kuja kuambia wanasongea na Watanzania kwa ujumla nini unachokifanya kwa ajili yao na nini ambacho unataka kuwasaidia wanasongea kama ulivyosema katika kuhakikisha kwamba wanapigania vita vya umaskini, ndio vita ambavyo tumebakisha kwa namna nyingine, kwa njia nyingine. Asante sana Mheshimiwa Damas Ndumbaro.
Asante sana jamaa, nakushukuru sana.
Haya, mtazamaji, kwa nukta hii tena niseme hatuna la ziada mpaka hivi sasa, na ni wasaa wa sisi kuondoka hapa kuwapisha wengine kuendelea. Mimi niseme tu nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha kabisa. Ulikuwa nami Jamar Hashim kuanzia asubuhi saa 12 mpaka hivi sasa. Asante sana kwa kufuatilia matangazo haya. Hadi wakati mwingine tena, asante.